Anasema mwanamke kutokwa na ute mweupe baada ya kutoka danger days ina maana gani? Kuna aina tofauti tofauti za ute anaweza kana anatoka mwanamke kutegemeana na vipindi tofauti tofauti vya mzunguko wake wa hedhi. Tuanze kwanza kwa kuangalia ute wa kawaida kwa mwanamke unatakiwa kuwa vipi. Ute wa kawaida kwa mwanamke unatakiwa kuwa mweupe, sio kama maziwa, unatakiwa kuwa mweupe kama maji ya yai, mweupe kama maji yanavyotakiwa kuonekana. Na aina ya pili ya ute ambao anaweza kana anatoka mwanamke ni ute unaweza kuwa mweupe kama maji ya yai, lakini unaweza ukawa na ukungu kidogo, sio wa maziwa, lakini unakuwa na ukungu kidogo. Sasa mwanamke akiwa anatoka na ute wowote ambao ni tofauti kati ya hizi aina mbili za ute, anatakiwa azingatie mambo yafuatayo. Kama moja kati ya hayo mambo yapo, inaweza ikawa inaashiria kwamba huyu mwanamke ana pelvic floor infection ama maambukizi ya kwenye viungo vya kwenye nyonga. Kama mwanamke anapata changamoto ya kupata maumivu wakati wa kukojoa na ute unaotoka sehemu za siri umebadilika, inamaanisha huyu mwanamke anaweza akawa na maambukizi ya kwenye via vya uzazi pamoja na kwenye njia ya mkojo. Kama mwanamke anapata changamoto ya kuwa na uke mkavu, pia huwa inaashiria kama kuna fungus au PID. Lakini pia kama mwanamke anapata maumivu wakati wa tendo na ute unaotoka sehemu za siri umebadilika, inaweza ikawa inaashiria kuna shida. Kama huyu mwanamke anapata mashavu yake ya uke yanavimba, huwa pia inaashiria kwamba kuna changamoto. Akipata adha ya huyu mwanamke kuwa na